Welcome to the family event for families of English learners.
Tunawakaribisha kwa wanafunzi wa wazazi wa lugha ya Kiingereza.
In this presentation, we will cover what you can expect this school year as a parent of an English learner.
Hii presentation itawafundisha jinsi ya mafaa ya mwaka mpya wa masomo.
The event is being recorded and will be shared with other families in Nashville.
Hii event iko narekodiwa na hivi tutaizingisha na wanafunzi wengine hapa Nashville.
First, we would like to start with the vision of the MNPS Office of English Learners.
Kwanza tunapenda tuanze na maono ya ofisi ya MNPS kwa wanafunzi wa Kiingereza.
The MNPS EL team will support English learners with the social, emotional, cultural, linguistic, and academic skills necessary to excel in higher education, work, and life.
Timu ya MNPS EL itawasaidia wanafunzi wa Kiingereza kwa mafundisho wa kijamii, kihemko, kitamaduni, lugha na taalamu ya muhimu ili tusaidie katika elimu ya juu, kazi na maisha.
As we move into the 2020-21 school year, we will continue to strive to ensure that we meet the needs of all MNPS EL students.
Tunapoingia katika mwaka wa mashule wa 2020 na 2021, tunaendelea kutajihidi kuhakikisha kuwa tuna mahitaji ya wanafunzi wote wakifunza Kiingereza wa MNPS.
If you're not already, please follow the social media accounts of MNPS and your school.
Ukiwa hauko tayari, tafadhali fuata akaunti za MNPS za kijamii za MNPS, shule yako.
The school's social media accounts can be found on individual school pages.
Akaunti za kijamii za shule zinaweza kupatikana kwenye peji za shule binafsi.
You will also want to visit the MNPS Back to School website noted on the last line.
Pia ukitaka kutembelea tena peji za MNPS unaweza jipata kwa mstari wa mwisho chini.
When you visit the MNPS website, you can change the language at the bottom left-hand corner.
Unaotembelea website tovuti ya MNPS unaweza kubadilisha lugha kwenye kona ya chini ya mkono wa kushoto.
This is where the district frequently updates and provides information.
Hapa ndipo wilaya wetu wana shule inasaidisha mara kwa mara na kutoa habari.
School starts on August 4th, 2020 in an all-virtual setting.
Shule inaanza August tarehe 4 mwezi ya 8 2012 2020 kwa mpangilio wa kawaida.
We wish this could be a typical back-to-school start.
Tulitamani hii ikikuwa mwanzo wa kawaida wa kurudia shuleni.
Due to the recent and sustained spike in COVID-19 cases in Nashville and Davidson County, MNPS has decided to start the 2020-21 year with every student in a virtual learning environment through at least Labor Day.
Kwa sababu ya janga ya hivi ya kesi na COVID-19 huku Nashville na kaunti ya Davidson, MNPS imeamua kuanza mwaka wa 2020 na 21 na kila mwanafunzi akisomea kwenye mtandao kunyumba mpaka siku ya likizo yao ya wafanyakazi.
This will allow social distancing, mask mandates, and other measures to take effect and reduce the spread of COVID-19 before tens of thousands of students and staff return to our schools, which could spread the disease among our people and in the community if we are not careful.
Hii itaruhusu utafutaji wa social distancing, maagizo ya mask na hatua zingine kuchukua na kupunguza kueneka kwa COVID-19 kabla ya makumi ya maelfu ya wanafunzi na wafanyakazi kurudi shule zetu, ambao inaweza kueneza ugonjwa huo kwa watu wengi na kwa jamaa ikiwa hatuna uangalifu.
MNPS is committed to a safe return for staff, students, and families.
Kituo cha MNPS imejitolewa usalama kwa kurudi kwa wanafunzi, wafanyakazi na familia. Hizi ndio malengo ya usalama kwa kurudi wa MNPS tunataka.
We want to keep students and staff and their well-being at the center of our decision-making and actions.
Tunataka kuweka usalama wa wanafunzi na wafanyakazi wote katika maamuzi yetu na vitendo.
Provide high-quality, personalized learning opportunities that support the growth and success of each student, no matter if it's in person or virtual.
Toa fursa za kujifunza za hali ya juu za kibinafsi ambao zinaunga mkono kujua na mafanikio ya kila mwanafunzi bila kujali ikiwa ni moja kwa moja au ya online.
Support the social emotional needs of the student and provide wraparound services for families in need.
Kuunga mkono hisia za kijamii ya mwanafunzi na kupewa huduma kwa familia.
Provide transparent and consistent communication to our students, families, and educators.
Kutoa mawasiliano ya uwazi na thabiti kwa wanafunzi wetu na familia na walimu.
It is important to know that Metro Schools is here to support you and your family.
Ni muhimu kujua kwamba shule za Metro ziko hapa kusaidia wewe na familia yako.
We know that many families do not have a laptop for their children or Wi-Fi.
Tunajua kwamba familia nyingi hazina laptop kwa watoto wao au Wi-Fi.
It is critical for us to get you these tools so that you can start online learning on August 4th.
Ni muhimu kwetu kuwatafutia vifaa hivi ili muweze kuanza kujifunza kwa mtandao tarehe 4 za Agosti.
If you have not heard from your child's school about how to get a laptop or potentially Wi-Fi, please contact your child's school.
Ikiwa haujasikia kutoka shule ya mtoto wako juu ya jinsi ya kupata kompyuta au uwezekano wa Wi-Fi, tafadhali wasiliana na shule ya mtoto wako.
Online learning will be in two forms.
Kujifunza kwenye mtandao itakuwa katika aina mbili.
The virtual environment will be mostly asynchronous, but will also include synchronous opportunities for students to connect with their teachers and peers in real time.
Kujifunza online hatakuwa ya kawaida mwanafunzi kupata masomo kwa mtandao pekee, lakini pia watakuwa na fursa kwa mwanafunzi kuungana na walimu au na wenzao kwa wakati halisi kwa online.
Virtual lessons will follow the same timeline as in-person classes.
Masomo kwa mtandao yatafuata ratiba sawa sawa ya madarasa.
Your school will communicate with you regarding your child's synchronous schedule.
Shule yako itawasiliana na wewe kwa kusahihisha kuhusu ratiba ya mtoto wako.
Virtual classes will be recorded and posted for students who are unable to participate at that time.
Masomo kwa mtandao yatarekodiwa na kuchapishwa kwa wanafunzi ambao hawawezi kushiriki wakati muda wala muda wa huo.
What to expect in virtual learning.
Ni nini cha kutarajia katika kujifunza kwa online?
As a parent of an MNPS student, you can expect
Kama mzazi wa mwanafunzi wa MNPS unaweza kutarajia
social, emotional, and academic supports, including weekly one-on-one check-ins with a dedicated teacher navigator.
msaada kwa hisia za kijamii na kihemko na kitaalamu pamoja na kukutana moja kwa moja kwa wiki na mwalimu aliyojitolea.
Weekly live sessions with your teacher and other class members.
Vipindi vya kila wiki na mwalimu wako na washiriki wengine wa darasa.
Elementary grades, core subjects, reading, writing, math, social studies, and science, with enrichment and physical education.
Shule ya msingi, masomo ya msingi, kusoma, kuandika, hesabu, masomo ya kijamii na science na utayarishaji na mchezo ya kukimbia wala mchezo ingine ya masomo.
Middle grades, core subjects and electives.
Darasa la kati, masomo ya msingi na umati.
High school, core academic courses, including electives and advanced placement courses available.
Shule ya sekondari, kosi za kimsingi ikiwa ni pamoja na mwinuko, kosi za AP na zinapatikana.
Accommodations and modifications for students with disabilities and in the English Learners Program.
Hariri na marekebisho ya kosi kwa wanafunzi wenye ulemavu na wanafunzi wa Kiingereza.
If your child is an English learner, they will also receive daily EL services in the virtual classroom.
Ukiwa na mtoto wako ni mwanafunzi wa Kiingereza pia atapata huduma za EL online kila siku za masomo.
EL services will occur every day or a total of 5 hours a week.
Huduma za EL zitatoa kila siku au masaa 5 kwa wiki.
Virtual EL services align with grade level standards and curriculum.
Masomo za mtandao za EL zinalingana na viwango vya kiwango cha darasa na mtaala.
Every EL student has an individual learning plan that includes their language goals and progress.
Kila mwanafunzi wa EL ana mpango wa kujifunza wa kibinafsi ambao anajumuisha malengo yao na lugha ya maendeleo.
If you have questions, please reach out to your child's EL teacher about their individual learning plan.
Ukiwa una maswali, tafadhali pigia mwalimu wa EL wa mtoto wako kuhusu mpango wao wa kujifunza wa mtu binafsi.
We can always help you as well if you call us at 615-259-8608.
Tunaweza kukusaidia kila wakati vile vile kwa kutupigia kwa simu 615-259-8608.
In addition to equitable access to core content, students receive exceptional education intervention and services as outlined in their IEP.
Zaidi ya hayo, ukifikia usawa walioyomo, Wanafunzi kupokea ulingaji na huduma za EL kama ilivyoainishwa katika IEP yao.
The Continuous Learning Individualized Plan, or CLIP, identifies the mode of how MNPS will effectively implement the services and supports outlined in a student's individualized education program or plan, or the 504 plan during virtual learning.
Mpango unaoendelea wa mtu binafsi kwa kujifunza CLIP unaainisha hali ya jinsi MNPS itafikiri huduma kwa ufanisi na inasaidia ilivyoainishwa katika IEP ya mwanafunzi au mpango wa 504 wakati wa ujifunzaji wa online.
Families and students will be part of developing the CLIP, and you should reach out to your child's exceptional education teacher about their CLIP if you have questions.
Familia na wanafunzi watakuwa katika maendeleo ya CLIP na unapaswa kumfikia mwalimu wa EL wa watoto wako kuhusu CLIP au ikiwa una swali.
As a parent, the next thing you need to know about online learning is the platforms that Metro Schools will be using.
Kama mzazi, kitu kinaofuata ambao unahitaji kujua kuhusu kujifunza online ni majukwaa ambao shule za MN za Metro zinakuwa zikutumia.
Grades K through 12 will use Schoology, and pre-K will use Flipgrid.
Kutoka darasa la moja mpaka darasa la 12 itatumia Schoology na kicheche itatumia Flipgrid.
Teachers will help your children learn more about Schoology and Flipgrid once the school year begins on August 4th.
Walimu watasaidia watoto wako kujifunza zaidi kuhusu Schoology na Flipgrid wakati mwaka wa shule unapoanza tarehe 4 mwezi ya Agosti.
Attendance is mandatory for Metro Nashville Public School students starting August 4th, 2020.
Kuhudhuria ni lazima kwa wanafunzi wa shule ya umma wa Metro Nashville kuanzia tarehe 4 ya mwezi ya Agosti 2020.
Unlike the spring, students must participate every day in the online or virtual classroom offered by their schools.
Tofauti spring hii, wanafunzi lazima washiriki kila siku masomo za online zinazotolewa na shule zao.
If your child is sick, you need to let the school know so they can mark your child's attendance as excused.
Ikiwa mtoto wako ni mgonjwa, unahitaji kuambia shule ili iweze kuashiria kuhudhuria kwa mtoto wako kama udhuru.
We want to make sure that your family receives all the information to support your child in this learning environment.
Tunataka kuhakikisha kuwa familia yako inapokea habari yote ya kumsaidia mtoto wako katika mazingira haya ya kujifunza.
Teachers and staff must use interpretation and translation services for communication with non-English language background families as required by the Title IV of the Civil Rights Act of 1964.
Walimu na wafanyakazi lazima watumie huduma za utafsiri na tafsiri kwa mawasiliano na familia zisio Kiingereza lugha ya asili kama inavyotakiwa na sheria kichwa ya 4 katika raia ya 9064.
You should be receiving important documents and calls in your home language.
Unapaswa kupokea hati muhimu na simu kwa lugha yako ya nyumbani.
If you're not getting calls and paperwork in your home language, please contact your child's school or the Family Information Center to update your preferred languages.
Ukiwa haupate simu na makaratasi kwa lugha ya nyumbani kwako, tafadhali wasiliana na shule ya mtoto wako au kituo cha habari cha familia ili kusahihisha lugha unaopendelea.
The Family Information Center's phone number is 615-259-4636.
Namba ya simu ya kituo cha habari cha familia ni 615-259-4636.
Please give them a call and update your information.
Tafadhali wape simu na usasishe habari yako.
If you're not sure if your information is up to date, you can call them to check.
Ukiwa hauna uhakikisha ukiwa habari yako ni ya kisasa, unaweza kuwaita ili kuangalia.
We really want to make sure your family receives updates since school is opening in a virtual setting, so please reach out to us if you're not receiving calls or messages from the district.
Tunataka sasa kuhakikisha kuwa familia yako inaopokea sasisho kwani shule inafunguliwa kwa hali. Kwa hivyo, tafadhali tufikie ikiwa haupokee simu au ujumbe kutoka kwa wilaya.
You will want to update your information online with Family Portal.
Utataka kusasisha habari yako ya mtandao kwa porto ya familia.
With Infinite Campus, which is our family portal, you can see real-time class and assignment grades, homework, test scores, upcoming due dates, attendance information, discipline incidents, and more.
Kwa Infinite Campus ambao ni porto ni tovuti yetu ya familia, unaweza kuona masomo kwa wakati halisi na alama za somo, kazi za shule, homework, alama za mtihani, tarehe zinazokuja za kufanya mtihani, habari ya mahudhurio, matukio ya nidhamu na zaidi.
It also allows for better communication between teachers and families through emails and mobile alerts.
Tena inaruhusu mawasiliano bora katika mwalimu na familia kupitia barua pepe na arifu kwa simu.
If you need an interpreter to access the Family Information Portal, you can call the Family Information Center at 615-259-4636.
Ukiwa unahitaji interpreter kwa kutembelea tovuti ya porto ya familia, unaweza kuita kituo cha habari cha familia kwa namba 615-259-4636.
The district is working to survey you on your preferences for learning when we return in person.
Wilaya inafanya kazi ili kukuchunguza juu ya upendeleo wako wa kujifunza tunaporudi darasa moja kwa moja.
If you did not receive the survey, make sure you update your contact information.
Ukiwa haupokei uchunguzi, hakikisha usasishe habari yako ya mawasiliano.
It is important for you to also have access to an interpreter when you need it.
Ni muhimu kwako pia kupata ufikiaji wa interpreter wakati unahitaji.
If you're not able to get in touch with the interpreter assigned to your school building, you can always contact the Family Information Center for help.
Ukiwa hauwezi kuwasiliana na interpreter aliyopewa shule yako, unaweza kuwasiliana na kituo cha habari cha familia kila wakati kwa msaada.
The Family Information Center has bilingual staff and can also connect you with one of our district interpreters.
Kituo cha habari cha familia kina wafanyakazi wa lugha zote na pia kinaweza kukuunganisha na mmoja wa lugha yako.
We never want you to feel like you're not able to get the information that you need in your home language.
Kamwe hatutaki ujisikie kama huwezi kupata habari unayohitaji katika lugha yako ya kunyumba.
We heard from many families that you need support with your laptop.
Tulisikia kutoka kwa familia nyingi kuwa unahitaji msaada wa kompyuta.
We improved the process for you, and now we have a way for you to get technology help in your language.
Tuliboresha mchakato kwako na sasa tuna njia kwako ya kupata msaada wa teknolojia katika lugha yako.
If you're having issues with your laptop, logging on, password, or any other issues with online learning, you can call the technology support line at 615-259-8787.
Ukiwa una maswali ya kompyuta yako ya kuingia kwenye account, nywila, password au maswali mengine yoyote na kwa kujifunza kwenye mtandao, unaweza pigia simu kwa msaada wa teknolojia kwa 615-259-8787.
We have staff on hand that speak your home language and can support you with your technology needs.
Tunayo wanafanyakazi ambao wanaongea lugha ya kwako ya nyumbani na wanaweza kukusaidia kwa mahitaji yako ya teknolojia.
What other services are offered to me if I need them?
Je, ni huduma zingine gani ambao kupewa ikiwa ninahitaji?
As we shared, the district will get devices and internet access to students as needed.
Kama tulivyoshiriki, wilaya itapata vifaa na ikifikisha wa mtandao, ufikisho wa mtandao kwa wanafunzi wanaohitajika.
We will also host virtual training for families and virtual open houses to start the year.
Tutawakaribisha pia kwa masomo ya online ya kwa wazazi bila ya kuanza mwaka wa masomo.
In addition, there will be food distribution, backpack distribution, and support for teachers.
Kwa maongezo, kutakuwa usambazisha wa chakula, usambazishi wa vikapu backpack na msaada kwa walimu.
Here are some additional pieces of information that you may need to start the school year.
Hapa kuna vipande vya habari vya zaidi ambavyo unaweza kuhitaji kuanza mwaka wa mashule.
If you have not registered your child yet, please call us at 615-259-8608.
Ukiwa haujaandikisha mtoto wako kwa masomo, tafadhali tupigie simu kwa 615-259-8608.
All students entering kindergarten, the 7th grade, or who are new enrollees to MNPS must have an updated Tennessee immunization certificate.
Wanafunzi wote wanaoingia chekecheke, darasa la saba au waliojiandikisha mpya kwa MNPS lazima wawe na cheti cha ugunduzi cha Tennessee kilichosababishwa.
These may be obtained by your pediatrician or the Metro Public Health Department.
Hizi zinaweza kupatikana kwa daktari wako wa mtoto au idara ya afya ya umma ya Metro.
Your child's school will need an updated copy of your vaccines by August 4th.
Shule mtoto wako itahitaji cheti mpya cha chanjo yako ifikapo Agosti tarehe 4.
Parents and caregivers are invited to participate in the learning process by either joining adult English classes or interacting with your child's teacher in order to get updates on your children's progress.
Wazazi na walezi wanaalikwa kushiriki katika mchakato wa ujifunzaji kwa kujiunga na madarasa ya Kiingereza cha watu wazima au kuingiliana na walimu wa mtoto wako ili kupata sasisho juu ya maendeleo ya mtoto wako.
We shared a lot of important information and phone numbers with you in this session.
Tulishiriki habari nyingi muhimu na namba za simu na wewe katika kikao hiki.
In case you missed them, here's a list of the phone numbers.
Ukiwa ulizozikosa, hapa kuna listi ya namba za simu.
If you need a laptop or internet, please contact your child's school.
Ukiwa unahitaji kompyuta au mtandao, wasiliana na shule ya mtoto wako.
If you need your contact information updated, please contact your child's school or the Family Information Center at 615-259-4636.
Ukiwa unahitaji habari yako ya kusasishwa, wasiliana na shule ya mtoto wako au kituo cha habari cha familia kwa 615-259-4636.
You are welcome to call us anytime if you need an interpreter or translator to assist you in communicating with your child's school.
Unakaribisha kutupigia simu wakati wowote ukiwa unahitaji interpreter au mtafsiri ili kukusaidia katika mawasiliano na shule ya mtoto wako.
That number is the same, 615-259-4636.
Namba ni hiyo hiyo tu, ni 615-259-4636.
If you need technology support in your language, the phone number is 615-259-8787.
Ukiwa unahitaji msaada wa teknolojia katika lugha yako, namba ya simu ni 615-259-8787.
As always, if you need any support from us at the EL office, you can call us at 615-259-8608.
Kama kawaida, ukiwa unahitaji msaada wowote kutoka kwetu katika ofisi ya wanafunzi wa Kiingereza, unaweza kutupigia kwa 615-259-8608.
As we end our time together today, we know you have some questions.
Tunapomaliza wakati wetu pamoja na leo, tunajua unaweza kuwa na maswali.
We would love for you to contact us.
Tunapenda wewe uwasiliane na sisi.
Our office phone number is 615-259-8608.
Namba yetu ya simu ya ofisi ni 615-259-8608.
You can also email us at eloffice@mnps.org.
Unaweza kutumia barua pepe kama ni email kwa eloffice@mnps.org.
If you have registration questions, you can email elreg@mnps.org.
Ukiwa una maswali ya kuandikisha mtoto, unaweza kututumia barua pepe tena kwa elreg@mnps.org.
Thank you for joining us in our session, and we hope you have an amazing start to your school year.
Asante kwa kuungana na sisi kwenye kikao chetu na tunatumaini kuwa una mwanzo bora wa mwaka wako wa mashule.